Bwana Yesu apewe sifa mtazamaji, nikukaribishe tena ndani ya chumba cha siri. Leo tunasoma habari inasema mwanamke na muda. Sasa hapo leo kwa kweli, hapo leo tunalo hairuhusiwi labda useme unasikiliza mwanamke tu na mwanaume atakuwa sikiliza kweli mwanamke wako
Muda ni wa kila mtu kwanza. Muda ni wa kila mtu Muda ni wa kila mtu.
Muda kila mtu.
Kwa hiyo hata mtazamaji mwanaume yeye atembee na sisi tu.
Sie kama kuna mahali unamwacha mke wako kila siku, basi wanawake kwa muda kwa kweli tusamehe.
Nioni tu Naenda kanisani oni, naenda kazini oni, tunawakwaza hawa baba.
Kila siku wewe, yaani mtu ameshavaa kashakaa kwenye gari hapo, wewe ndo
Tena wewe mwanamke umeamka wa kwanza. Umeamka wa kwanza. Siku moja mtu mmoja akaniambia,
ili rungu leo sijui kama wengine watapona huko ndani ya chumba cha siri.
Nikamwambia mbona umechelewa jumuiya? Akasema sikaniacha. Nikamwambia kakuacha kwa sababu gani kakuacha? Akasema yani wewe acha. Kama mimi najua tu mzembe mzembe wewe. Kwa sababu inaonekana umeamka wa muda.
Muda. Leo Mungu anataka kusema na sisi kwenye swala la muda. Karibu, ngoja tumkaribishe Mungu kwanza hapa alafu tuendelee.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lo hai, tunakushukuru Yesu. Asante Mungu kwa upendo wako, kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya somo ambalo umeliandaa kwa ajili yetu, e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji ambaye Mungu umempa kibali kwa ajili ya kusikia hiki ambacho anaenda kumweleza. Asante Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya sisi mahali hapo uliotupa kibali kuendelea kutumika machoni pako, e Bwana. Tuko tayari uendelee kututumia zaidi na zaidi. Lakini Mungu, tazama sisi ni wanadamu, kuna mahali tumekukosea pasipo hata sisi wenyewe tu kujua. Tunatubu, tunaomba rehema e Bwana, tusamehe. Tunaomba rehema kwa ajili yetu, tunaomba rehema kwa ajili ya mtazamaji. Bwana Yesu, asante kwa sababu uko mahali hapa e Bwana. Tuko tayari useme na sisi, tufungue masikio tusikie, tupe ufahamu tuelewe. Yesu, asante kwa sababu uko mahali hapa e Bwana. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wetu, kiongozi wetu, usituache, usitupungukie. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti lo hai tunaomba tukiamini, amen.
Amina. Barikiwa Irene.
Amina.
Barikiwa sana.
Maombi mazuri tutakuwa naye hapo mwishoni.
Naye mwishoni.
Na kipindi kile nini, somo lililopita lilikuwa linasemaje? Kwa sema
Tunajifunza nini kwa wanawake?
Tunajifunza nini kwa wanawake? Kuna maombi yalipita hapo. Hebu uanzie huko nyuma huko huko huko, alafu usikilize ya maombi, alafu usipende kuachilia kipindi katikati pasipo kupata maombi. Sio vizuri, sio vizuri kabisa. Kuna kitu kuna kitu kinabeba yani, japo ni maombi ya mafupi, lakini kuna kitu ndani yako ambacho kuna mahali ambapo unakuta saa zingine Roho Mtakatifu anatufundisha kupitia maombi.
Maombi yana cover yani, yana cover. Kuna namna yako.
Yani kuna mahali ambapo katika maombi yako ulivyokuwa unayapeleka sema kumbe atakuwa nifanye hivi, nitakuwa niseme hivi, nitakuwa niseme. Yani kuna mahali ambapo atakuwa kuvuka ama kujifundisha ama Roho wa Mungu kutuongoza kupitia maombi. Amen. Sina Kiswahili kizuri na Yesu umenielewa hapo mtazamaji. Kama hujanielewa wewe niambie.
Niungie hapo hapo andiko la ufunguzi Yakobo 1.
Andiko la ufunguzi katika vipindi vyetu ndani ya chumba cha siri ni Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 24. Mungu anatukumbusha tuwe watendaji wa neno, tusio wasikiaji tu.
Amina, amina, Amina.
Amen.
Tukisikia na kuliacha tunakuwa kama tunaojiangalia kwenye kioo, baadaye tukasahau hata tunafananaje.
Sasa umesahau.
Hata lipstick ulioweka hujui iko
Wewe hapo umesahau, yani hapo kichwani sasa unajiona sasa hivi wewe ukoje sasa hivi kichwani?
Yani niko ng'ari ng'ari.
Amen. Haya, tunakushukuru mtazamaji, tuendelee na kipindi.
Amina, Bwana asifiwe.
Ama tuni matani yetu yao yani
Ya, lazima mambo hayo yaende. Yasipoenda unaweza kujikuta unaingia watu hawakuelewi.
Sasa.
Kwa hiyo lazima hivi vianze. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Somo letu lina kichwa kinasema mwanamke na muda.
Mwanamke na muda.
Mwanamke na muda. Muda ni kitu very makini kwenye maisha yetu.
Ukipoteza muda kuna kitu umepoteza.
Ya. Na watu wengine wakasema muda ni mali. Nilikuwa najaribu kuitafuta hiyo muda ni mali, nilipata jibu kwa nini muda ni mali.
Sawa.
Kwa hiyo mtu asilisikie na akaliacha, aangalie anavyotumia muda wake vizuri au vibaya, aone wapi anapoharibu na wapi anapojenga. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Unaweza kutaka kufanya biashara Irene, ukawa unasema sina mtaji, lakini mtaji wa kwanza kwenye maisha ya mwanadamu ni muda.
Ni muda.
Ni muda. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tuelewe muda.
Sawa kabisa. Unataka maandazi yaishe, hata kama una kilo moja unaamka saa 2 tuisha kunywa chai.
Sasa unamuuzia nani?
Unamuuzia nani?
Unamuuzia nani? Kwa hiyo muda ni Umechelewa.
Una chapati zako nzuri lakini umeshashiba.
Wewe watu wameshakula hata na muogo, hata na kiporo, hata na nini.
Yaani sina
Yaani muda ni kitu makini sana kukiheshimu na kukithamini.
Kwa hiyo leo Mungu anataka kutusemesha wanawake tuamke, muda.
Ya. Muda una mambo mawili. Muda.
Una mambo mawili, ukiwepo hauna thamani, ila ukiondoka unaujutia. Muda ukiwepo, yani kwanza unaweza kusema, nitapika, nitafanyaje, lakini kishafika ile saa ambayo ya kutaka chakula unakimbizana nao. Ulikuwepo ukuuthamini, lakini ile umefikia dakika fulani ndo upo.
Walikuwepo hapo, umetulia huko kwenye hapo, mnata la maana, umetulia kwenye mtandao,
Hata kama sio kwenye mtandao, upo tu idle, hata unachokifanya hakieleweki.
ngoja nilale kidogo.
Yani muda huu utatukosti sana. Kwa maneno mengine, muda au wakati ni hali iliyopo kumwandaa mwanadamu kwa uzima wa milele. Muda au wakati ni hali iliyopo tulionayo sasa hivi kuniandaa mimi, kukuandaa wewe na mtazamaji kwa uzima wa, tunarudi rohoni kwa uzima wa milele.
Hapo tunarudi rohoni sasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Irene, somo letu lina neno linatoka kitabu cha Waefeso 5:15 hadi 16. Karibu utusomee.
Efeso 5:15 hadi 16.
Waefeso 5 anzia 15 hadi 16, tuusikie tunaambiwa nini.
Sawa, neno la Mungu linasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa tuangalie sana jinsi tunavyoenenda, tuangalie sana jinsi tunaenendaje.
Kwa kweli tuangalie jinsi tunavyoenenda, kwa sababu unaweza kujikuta kwamba kuna mahali mtu unalalamika biashara iende, kumbe muda.
Tumeambiwa tuwe watu wenye hekima.
Alafu unajua pia muda shetani huwa anaiba.
Yani umefanyiwa figisu nyingi, umefanyiwa uharibifu mwingi muda.
Roho ya kucheleweshwa wanadamu, unaweza roho ya kucheleweshwa hiyo inakuwa imekaa, haijakaa kwa mwanamke tu. Hiyo roho ya kucheleweshwa nakuta imekaa kwa kila mmoja.
Yeah.
Unacheleweshwa tu katika ulimwengu wa roho, wewe unapambana mwilini, kumbe swala liko rohoni.
Liko huku ndani.
Kumbe muda pia nikojifunza, muda pia ni wa kuombea, ni kukataa roho ya kizuizi.
Yes. Yeah. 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 Rudia tena hilo andiko, angalieni sana jinsi mnavyoenenda.
Nasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Anatutaka tuwe watu wenye hekima. Na mbele akaongeza mkiukomboa wakati.
Mstari wa 16 nasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Zamani hizi uovu. Kipindi tulichonacho leo Irene sio salama. Sasa tusipokuwa makini katika kuukomboa wakati, kuukomboa wakati Irene ni kuutumia muda kwa faida. Kuna watu leo tunautumia muda for useless. Kuna watu leo kwenye muda yani ndo kama tulivyoambizana hapa, ukiwepo hauna thamani, ila ukiondoka unajuta. Huwa mimi Irene ni mpishi, napika. Sasa unajua asubuhi mpaka saa 10 au mpaka saa 11 sio parefu. Ukiwa idle utaona ni parefu, lakini ukiwa busy ni dakika 0.
Hamna urefu. Sasa mimi nataka kumbonyezea siri pia kwa mtazamaji ambaye mjasiriamali ambaye yeye ni kazi yake kujitegemea. Kazi ya kujitegemea inaweza kawa ni duka, inaweza kawa nini, yani kuna kitu ambacho unakifanya. Lakini pia ukiupoteza muda kuna kitu umekipoteza kikubwa sana. Sikiliza, kama labda kwa mfano labda unauza duka la vipodozi ama duka la stationery.
Ndiyo.
Kwa hiyo muda wa asubuhi wewe unachelewa kufungua. Kumbe asubuhi kuna majira ambayo wanafunzi wanapita wanahitaji kununua ile kalamu, ile daftari, sijui nini nini.
Wanahitaji vitu. Vitu.
Sasa wewe unakuja kufungua saa 3, saa 4.
Saa 2, saa 3.
Wateja wangapi umewapoteza pale? Lakini pia na mimi jirani nipo natamani kufanya biashara kama ya kwako.
Yaani amepoteza zaidi ya 20,000.
Nitakuangalia wewe mwenzangu unaendaje kwenye biashara yako hapa. Si umeelewa? Nitagundua kuna roho ya uzembe uzembe ya kupoteza muda.
Uko nayo, uko nayo.
Hauko serious pale kwenye muda wako.
Yeah. Yeah.
Mimi nikasema ha, subiri, mimi nitakuwa jirani yako na mimi nitafungua kile kile kama wewe unacho.
Na nitakachofanya
Na mimi nawataka wale wateja wa asubuhi wale unaowapoteza wale.
wasubuhi wale
Mimi nawataka. Alafu nasema, oh, sio nini?
20 ya chap chap hii.
Nimepanda imeshuka.
Kaniroga huyu aliyehamia hapa kaniroga. Kumbe umejiroga mwenyewe.
Mwenzio ameangalia udhaifu wako ndio amekukujia pale pale.
Udhaifu wako na ndo amecheza nao.
Lakini ungekuwa uko serious, kuna yani umetunza ule muda wako, umekuwa mwaminifu kwa wateja wako kwa majira. Mteja akija, mtu anakuta huduma. Sasa mteja anakuja asubuhi saa 3.
Umefunga.
Bado wewe unasema nilikuwa na deki kwanza.
Hawezi kuja tena. Ovyo, kwani usiamke saa 10?
Usimtolee mtazamaji hapo yupo.
Kwani usiamke saa 10 atoke zake. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo mimi nitakuja hapo, nitataka kuchukua ule muda wako. Wewe mbona uje kufungua saa 3, mimi nimefungua saa 12, nimeuza.
Ya mapema sana, mapema sana. Mapema sana.
Mfano wa namna hiyo. Tazamaji, kazi unayo leo, Yesu leo anakutafuta kweli kweli.
Tena sio ndogo. Kwenye muda Irene umetupiga.
Kwenye muda.
Irene, muda umetupiga, especially sisi wanawake. Muda umetupiga na unatufanya tusifikie malengo. Tusifikie malengo. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana hilo eneo Irene. Utakapoingia kwenye kuomba, hebu tubu kwa ajili ya kutokuwa waaminifu wa muda. Tumemkosea Mungu sana. Tuna ratiba zetu makanisani, wapi, vitu vingi, lakini unajikuta mmekubaliana saa 10.
Unaenda unakuta ungamo lishapita, uko kwenye matangazo umekaa umetulia.
Umeona?
Sadaka ya kwanza ishapita.
Alafu sasa ungamo likipita, wewe unaingia wapi na unafanyaje? Na yani Mungu atusaidie eneo la muda Irene tumepiga.
Nacheka taarifa zile, nisamehe sana. Nisamehe sana.
Naomba nisome Isaya.
Kuna mahali nisemeshaga ndio maana nimecheka sana.
Yeah. Yaani hili linatupiga sana, linatupiga wanawake sana. Wanaume kidogo kuna neema Bwana amewasaidia. Au wanaume wanaponaje hapo? Au kwa sababu wakiamka, unajua ngoja nikwambie Irene, kuna vitu tusiwatetee sana.
Lakini pia tusiwasifie sana kwa sababu tumewabebea kazi nyingi.
Tusiwatetee sana. Ndio nilitaka kurudi hapo. Nikasema au wanaume wanapona kwa sababu Irene ukiamka lazima muandalie maji. Nguo zake maybe umenyosha au kunyosha, lakini lazima zinyooshwe.
Ehe.
Kuna sijui viatu lazima uviandae. Kwa hiyo yeye vitu vyake vinakuwa tayari. Ina maana una
Hautaki atoke tumbo liko wazi.
ya lazima kuna na maji ya moto kidogo.
Unakimbizana hapo na yeye apate chochote pale. Sasa umeshamwandalia mwenzio, umeshamaliza, alafu anasahau kwamba ulikuwa busy.
Anaenda kwenye gari anakupigia honi. Hilo nalo wanaume wapone hapo, wapone. Tena hata hizo honi, hata hizo honi, hata hizo honi naomba yani wasizipige, yani akitoka tu aseme naomba usichelewe.
Nacheka kwa nguvu sababu ananikuta.
Honi hapana, naomba usichelewe kwa sababu wewe umefanya yote na una watoto hapo. Lazima uandae na si Irene ngumu
Unaacha maagizo, jamani, kuna 1 2 3. Ngoja kuna kelele.
wa kwenda nao sasa. Una watoto wa kwenda nao.
Sasa hiyo ndo ehe.
Ni ngumu. Kwa hiyo umemwanza baba, umeingia watoto, unaingia wewe. Oni wasipige. Atoke tu akwambie mama fulani naomba usichelewe. Oni asipige kwa sababu akipiga oni anakurarua akili.
Basi kama nataka kupiga wewe nakusaidie. Unaosha nguo, unapasha maji, unapasha.
Wewe yeye anahudumia, anamvalisha mtoto, wewe umeona, kwa hiyo mnatoka wote.
Lakini kwa mimi mtu amekaa mwenzio kwenye mtandao ametulia tu.
Aisi umenipa akili, akusaidie.
Fanya kila kitu.
Akusaidie.
Alafu kishamaliza sio kitu kizuri, mtu tuhurumiage jamani.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amina.
Irene, hii Isaya inatoka 33, Isaya 33 mstari wa 6, maandiko yanasema, mstari wa 6 maandiko yanasema, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Umemuelewa mwandishi?
Sijui kama mtazamaji amekuelewa, rudia tena.
Nyakati zako, Isaya 33:6.
Isaya.
Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Bwana Yesu asifiwe.
Hazina ya Bwana, hazina wewe mtu anayemcha Bwana.
Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba, ni hazina ya Bwana ya akiba.
Maana mtazamaji nitakuwa kuelewe vizuri hapo.
Kwa hiyo Irene, tunarudia kusema wakati ni hali iliyopo ili kumwandaa mwanadamu kwa maisha ya umilele. Kwa hiyo usicheze na wakati. Huu wakati lazima utembee nao kwa mambo yote, usiache hata kimoja.
Muda ni lazima utunze.
Mambo ya rohoni, mambo ya mwilini vitembee pamoja kwa ajili ya maisha.
Vinahitaji nguvu ya ziada na inahitaji pia bidii.
Yes, of course. Uwezi. Yeah.
Neno bidii pale lazima liwepo, sababu usipokuwa na bidii kuna vitu utavidondosha.
Yes. Sio rahisi ukafanya, sio rahisi ukafanya. Mungu atusaidie.
Amen.
Irene, nitafutie Warumi 13:11. Wakati mimi natafuta Wathesalonike wa kwanza, Warumi 13:11. Na watu tuondoke na maandiko, yatatusaidia kuelewa. Yatatusaidia kuelewa. Umeiona Warumi? Okay.
Nisome. Na Mungu nasema mstari mmoja.
Warumi ya 11.
Warumi 13 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi Umekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Amina, naomba uirudie vizuri mtumishi wa Mungu, isome vizuri, urudie vizuri ili mtazamaji atoke na kitu.
Neno la Mungu nasema katika Warumi wa sura 13 mstari wa 11, na Mungu anasema naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Warumi. Umemwelewa mwandishi? Kuna haja ya kuongeza kitu? Tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka.
Kwa maneno mafupi basi ukilala sana pia dhambi.
Umeanza. Umeanza.
Kulala sana pia sababu usingizi umeshaisha, muda wa kuamka tena na Roho Mtakatifu kaisha kunyang'anya usingizi haupo tena. Alafu bado umelala. Kuna vitu vingi unavipoteza.
Kwa kweli.
Kwa sababu yani kwa mwanadamu, yani tusemeje, yani mwanadamu yote ana kazi ya kufanya, kazi ipo ya kufanya.
Yes. Yeah.
Kazi ipo ya kufanya. Sasa ukilala kazi inafanyikaje?
Na tukaambiwa asiyefanya kazi
asiyopenda kufanya kazi
na asile. Kwa hiyo unakulaje kama hujafanya kazi? Na kazi zipo kama ulivyosema, kazi zipo.
Hamna. Kabisa, kazi zipo.
Huwezi ukawepo tu ukawa aido ukafanyaje? Wathesalonike wa kwanza 1:9 inasema, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Irene, vitu vyote ili viendelee vinahitaji kutumia muda vizuri. Vitu vyote ili viende visonge, lazima tutumie muda vizuri.
Unatakiwa balance muda, hiki ukifanya, hiki ukifanya, kwa sababu tuna vitu vingi vya kufanya.
Yes. Yeah.
Unakuta huko kwenye familia, lakini bado unahitajika shuleni, bado inahitajika kazini, bado inahitajika kumlea mtoto, bado yani kuna vitu
Yeah. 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 Vingi sana, vingi sana. Lazima vitumie muda vizuri. Irene, tuna miaka mingapi tuko nayo leo? Maandiko yanatuambia 70, 80. Tukizidisha hapo ni majaliwa. Hebu niambie labda mimi leo nina miaka 60.
Hizo siku sasa kuzihesabu hizo.
Nina miaka 60. Ya, ni 60. Nimebakisha mingapi kufika kwenye 70, 80? Nimebakisha labda miaka 20. Tuseme nina 80 huko ndo nitapeo.
Tunakuwekea nyingine 50 mbele.
Nimebakisha miaka 20. Amina.
110.
Sasa hiyo miaka unaanza kupunguza mambo yanayotumia muda pale. Una miezi 3 ya kwenda kwenye misiba. Kama umebakisha 20, miezi 3 imebaki mingapi? Unapunguza hivyo. Una mwezi mmoja wa kufanya hivi, una mwezi mmoja wa kulala, una semina za kanisani, una kumhudumia mume. Hebu jaribu kupunguza uone umebaki na miaka mingapi. Na ukipunguza itakupa namna gani uenende ili kushape muda na kuutumia vizuri kwa faida. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu nisomee Mithali 31.
Mithali.
31. Anzia 10.
Mithali 31 mstari mmoja wa 10 au mpaka ngapi?
Wa 10 tu, wa 10 tu.
Asema mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Maana
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
huyu mke ni mama anayetakiwa kuendelea kutunza muda na kuuangalia.
Mke mwema huyo sasa.
Mke mwema
Kuamka mapema.
kuamka mapema, ana pakeji yake, ana pakeji yake.
Hamna kulala. Yaani ukizungumza habari ya kuamka, mimi kipindi ambacho nilikuwa nakuwa nilikuwa naona yani ni mateso. Lakini nilivyoanza na mimi maisha yangu nikagundua kumbe haikuwa mateso.
Haikuwa mateso, nilikuwa darasani.
Ilikuwa ni maisha nilikuwa pia nilikuwa nipo darasani.
Ya.
Yaani unakuta unaamshwa yani muda ambaye yani unasikia sasa ndani yako hapo.
Hautamani hata kutoka kitandani hapo.
Lakini utaamka tu. Chukua kama ni ndio na kipindi shida ya maji, Usiku saa 9 mnatembea kuchu kuchu, mnaenda kutafuta maji wote, yani huo muda saa 9 mnawahi kabla foleni haijakuwa nyingi, kwa sababu mtakosa maji.
Taenda mnaenda kuchota maji. Ina maana kule mnakoenda mnakuta foleni.
Watu wameshaamka washaeka.
Okay, wameshaamka.
Sasa wewe unakuja kuamka saa 1 hapo unaenda kukuta maji wapi?
Sasa Irene, ndo nimekupanda kuwa mzabibu mwema, umegeukaje? Kwa nini? Kama umejifunza kuamka mapema saa 9, ina maana ilikuwa desturi yako. Leo huku huku unaiachaje?
Hatuache na ukiacha kwamba wewe aliyekufundisha anakushangaa, sijakulea hivyo.
Anajisikia vibaya na kushangaa, hajakulea hivyo. Yes.
Sijui natoa kama sijui ni ushuhuda au ni mshangao. Mimi naomba sana, nakuta naomba usiku nini, nikiamka nakuta nalala kidogo. Kwa hiyo ukilala unaweza kukuta huwezi kuamka saa 12, saa zingine unaweza kukuta umeamka saa 1.
Utaenda kwenye saa 1, 2 kasoro.
Au kwa sababu namshukuru Mungu kwa sababu watoto wanakuta wanajitegemea, wanakuta wanajihudumia wao.
Umewafundisha kujihudumia wenyewe.
Kwa hiyo ukiamka muda baba tayari unakuta washa gari unawapeleka.
Namshukuru Mungu umefanya hicho kitu, ungekuwa na lazima uwahudumie, ingekukosti.
Yaani kwa hiyo unakuta wameshamaliza kujiandaa, wameshakunywa chai, unawasha gari unawapeleka. Kwa hiyo sasa hicho kitu cha kuamka labda saa 12:30 au saa 12:40, kwa sababu shuleni si mbali kihivyo, lazima utumie labda dakika chache tu umeshafika. Kaja mamangu mzazi. Anajiuliza huyu mtu si kawaida. Kwa hiyo habari ya muda bwana, yani zamani wakati tunaamshwa tunajua ni mateso.
Ndio.
Unaamshwa usiku unajua ni mateso, hasa kipindi cha kwenda shambani.
Yeah.
Yani unasema Mungu wangu, yani unaona kabisa kama kwa sisi ambao tumezaliwa katika sehemu ya baridi, unaweza kukuta baridi ile, yani unahisi kama ni mateso makali.
Ni la nguvu, unajikunyata.
Sasa huyu mama vipi huyu, yani ina maana anionee huruma, yani kuna mahali ana sio nisemeje, ana kumbe ni wajibu wake, yani kumbe yuko kwenye nafasi ya kukuweka sawa, ila wewe unaona kama wewe ni mateso.
Mbona simuelewi? Kipindi kilichopita, si ilikuwa lini ilikuwa inaongelea habari ya mwanamke mzee kumweka vizuri mwanamke kijana kwa ajili ya kuilea familia yake.
Binti.
Kwa hiyo hayakuwa mateso, kumbe alikuwa ni vile tulikuwa hatujajua
Hayakuwa mateso. Kuna mtu mmoja
tunawekewa nini.
wa karibu kwangu anasema, alikuwa tunaongea kuhusu habari ya maisha yetu, akasema yeye katika kukua kwake kwenye eneo la ubinti, eneo la usichana, alikulia kwa ndugu, kwa hiyo hakuwa na mama mzazi kwa muda mrefu. Akasema yule mtu alikuwa hata akirudi usiku saa 4, saa 5, saa ngapi, unakuta labda amepitia sokoni na hekaheka zake, anakuja na vitu, ana nyanya na nini, anakuambia hata kama amekutwa amelala, anakuambia amka, amka, osha nyanya, zikaushe, panga, futa friji, vipi, pack, yani vyote vipakiwa ambavyo amekuja navyo.
Okay. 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 Okay.
Akasema akikuta kwamba kuna hakujakaa sawa, yani unawezaje kulala kuko hivi? Yani unawezaje kulala kuko hivi? Yani anaona, alikuwa anaona kama ni mateso, anaona kama yule mama anatunyanyasa. Anasema lakini nilipokuja kuolewa nikagundua nilikuwa nipo kwenye yani nilikuwa natengenezwa, najiuliza hivi pasipokuwa huyu hivi ningekuwa wapi?
Tulikuwa tunatengenezwa cause. Yeah. Naandaliwa. Ningekuwa mgeni wa nani mimi?
Lakini kwa wale ambao wamekuja kuwa wabishi ambao hawakuwa tayari kuishi maisha namna hiyo, leo
Ndo ndoa ambazo tunapigiwa kelele leo. Ndo ndoa ambazo tunapigiwa kelele leo. Kuna binti alirudishwa kwamba mama, mtengenezeni huyu binti, hatumuelewi.
acha kabisa. Ehe. Nini amepiga simu, mboga za majani, mboga kuna aina mboga za majani nyingi nyingi, mboga za majani nyingi nyingi, kuna aina nyingi za mboga za majani.
Bwana asifiwe Irene. Majani.
Kuna binti mmoja alipiga simu anauliza mboga za majani aina fulani zinapikwaje? Ameolewa, yuko nyumbani kwake.
Ndo hayo. Kwa hiyo tunaona wale wamama wanatunyanyasa.
Ujiulize, ina maana huyu hakuwa na muda, hakuwa na muda kwa sababu hizi mboga sio kwamba awali wanakula, lakini hakutaka kuangalia hivi zinafanywaje fanywaje mpaka zifikie hapa.
Hakutaka kuangalia, kusogea, kujua. Mungu atusaidie.
Iza. Ni roho ya aibu hii sasa.
Yeah, of course, yeah.
Hata mtu akikusikia unaongea na simu ni aibu kabisa.
Sio vya kuongea alafu. Sio vya kuongea. Bwana asifiwe.
Amina.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:24 maandiko yanasema maana mwili wote sio vya kuongea.
Sikiliza, unachekesha kwanza ngoja kwanza, mbona sikusikiliza tena neno unaposoma?
Sio vya kuongea Irene. Yaani kuna vitu sio vya kuongea.
Kuna vitu mmenikumbusha nikabaki kushangaa, na mimi nilimshangaa yule mtu. Naomba nisiseme, ngoja niishie hapo. Nitakuwa za watu. Umesema si vya kuongea. Twende.
Labda kama vya faida. Hakina faida.
Libaki tu hapo. La faida kwa yule binti ambaye anakuwa vitu vidogo vidogo vya kutengeneza jikoni, na alikuja alikuwa ni mgeni.
Libaki. Liweke mezani tupone. Liweke mezani apone. Liweke mezani tupone. Tunahitaji kupona na kuponya mabinti zetu.
Atahisi kama vile naendelea kumsema hizo.
No, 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 no. Liweke mezani tupone. We need to Be strong.
Ilikuwa ni binti ambaye amekuja, yani nje naona muda wa chakula ushapita na muda wa kula bado hujafika, yani tuko katikati.
Be cured.
Kwa hiyo lazima tu uamke umtengenezee kitu kidogo.
Ni saa 5:05 hiyo.
Ehe, tengenezee kitu kidogo. Kwa sasa saa 5 ilikuwa ni muda mshapita. Ambaye yani na muda wa chakula wa mchana ushapita, yani ina maana jioni, ehe.
Okay. Yani chai tayari imepita, cha mchana kimepita.
Imeshapita.
Na maana saa 9:09 hiyo.
Ehe.
Okay.
Kwa sasa nikaingia jikoni nikamtengenezea kitu changu ambalo nakijua, nikamtengenezea nikamwekea. Alishangaa akasema, ah, hivi umekitengenezaje hiki? Yaani umetengenezaje?
Nataka kujua huyo binti umri wake ulikuwa kama ni binti wa chuo, sekondari?
Anachuo ameshatoka, ni mtu ambaye atakuwa kukaa kwenye familia kabisa. Ehe. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba nikajiuliza maswali kwa umri huu anashangaa hiki nilichokitengeneza. Nisema ina maana hamna kitu. Ina maana hakuna kitu anachokijua sasa.
Haya, ndo anaenda kuolewa na mume anataka.
Sasa hiki ni kitu ambacho cha haraka haraka cha mnyoko, labda chai asubuhi na kidogo kitengeneza moja mbili tatu umpe. Sasa wewe unashangaa hujawahi kukiona, yani hujui kutengeneza.
Ndo umeolewa, mume anataka omelette, unaitengenezaje?
Inakuwaje? Nikasema huyu nitajiga muda akiwa tayari nao atakuwa kufundishika, lakini kuna mwingine anakuwa haiko tayari, hana uoto muda.
Ni mweke vizuri. Kwanza anaona aibu. Pili sio anaona yani
Mimi sioni aibu katika eneo la kutaka kujua.
Kujifunza.
Sioni aibu kwa sababu ni faida kwa huyo mtoto wako, faida kwangu, faida hata huyo mume wangu ambaye niko naye kumhudumia.
Kwako. Mtengenezee vitu vizuri, sio kila siku miogo ya kuchemsha, miogo ya kuchemsha. Lazima akutane na sausage ambayo ni sausage roll. Yani Mungu atusaidie.
Kuna kitu kiko ndani yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Irene, waraka wa kwanza wa Petro 1:24, maandiko yanasema, maana mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani ukauka na ua lake kuanguka. Maisha ni kama kivuli ya Irene. Kwa hiyo leo yanaweza likawa liko vizuri ua, lakini baadaye likasinyaa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaendelea kumaintain muda usiharibikiwe.
Muda Tusiharibikiwe katika eneo la muda.
Tusiharibikiwe kwenye eneo la muda.
Yaani, muda, nisemaje? Ukiuchezea muda unaharibu vingi. Kwa sababu nilisema kwamba pia hata katika eneo la usafi nyumbani kwako usipoenda na muda utakuwa mchafu tu. Sababu ifika saa 4, saa 5, saa 6 hujadeki wala hujasho kumevurugika, wageni wanaingia pale. Sasa unashangaa wewe kwanza tunaamkaga saa 12 au saa 11. Wewe mpaka sasa hivi saa 6 hii vyombo vinatuangalia hapo mlangoni, ulikuwa wapi?
Mungu atusaidie.
Ulikuwa wapi? Mungu atusaidie sana. Mimi somo hili la leo hapa lina ukubwa na lina ugumu, lakini ila kila mtu anajua kwamba mimi nautunza muda au mimi siutunzi muda. Mimi ni mzembe ama si mzembe. Kutunza muda katika eneo la elimu yako, katika eneo la la ndoa, ndani ya kuhudumia familia yako, katika eneo la kujiajiri, katika eneo la kuajiriwa.
Maeneo yote ile. Maeneo yote.
Sasa wewe kila siku unachelewa, wewe unakuwa wa mwisho kwenye kuingia ofisini na kwaje?
Mimi Irene, nikwambie kitu kimoja. Wakati unaitafuta Nyakati wa Kwanza 29:15, itafute. Nikwambie kitu kimoja, mimi sina namna ninavyoweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu, especially mama.
Kabisa.
Yaani kama asingenifundisha kuwa hivi nilivyo, Irene, nafikiri ningeshaikimbia nyumba.
Kwa mambo yaliyozonga zonga.
Yeah, ningeshaikimbia nyumba.
Mambo ni mengi jamani, ukizungumzia habari ya familia ndani vitu ni vingi, kama una msaidizi kwa kweli uongo.
Alafu bora sasa uwe hivyo, muwe na muwe wazima.
Nyakati wa pili wa kwanza.
Nyakati wa Kwanza 29:15. Nyakati wa Kwanza.
Tuendelee.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wale wazazi. Narudia tena, especially yule mama.
Mungu ambariki.
Amenifanya kuwa mama fulani ambavyo kuna time najiangalia najiuliza, hivi kama sio mama kunilea hivi ningewezaje kumudu hizi changamoto ninazoziona?
Ni ngumu, ndio mtu anaona mateso, anaona bora akae tu pembeni kujitegemea, akae zake kimya, muda yani sio nisemeje, akae kwa kujitegemea, yani apate uhuru wa issue kama hizo. Kwamba mimi nitaamka kwa muda ninaojisikia, nitakunywa chai kwa muda ninaojisikia, sitaki heka heka, sitaki, si unaelewa? Kwa sababu ukiwa peke yako pale utakunywa chai kwa muda unajisikia, niamue kunywa au nisinywe, niamue kupika ama nisipike, niamue kufua sasa hivi au siamue.
Nakuelewa. Nisifue.
Lakini ukiwa na familia, yani hivyo vitu sio vya kuamua, yani lazima uvifanye kwa sababu ni lazima unaviangalia, yani lazima nifulie huyu, lazima huyu kesho na shule 1 2 3, lazima ale, lakini muda yani hivyo hivyo ndio maana nani Nisiende sana huko, Mungu asinikosee.
Usiende huko eh? Usichochole. Karibu tusome hilo andiko.
Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari wa 15.
Umeliona?
15. Hapa 15 nasema, kwani sisi tu wageni mbele zako na
Wasafiri.
Wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote, ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen. Swali kigumu.
Bwana asifiwe sana. Tupange muda na kuutumia vizuri. Maisha yetu sisi ni kama kivuli. Ndio hilo andiko ambalo tumeambiwa Yakobo 4:14, maandiko yanasema, walakini hamjui yatakayokuwako kesho, uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha utoweka. Maisha bora yanatokana na wewe Irene na mimi kuutumia muda vizuri na mtazamaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Utakavyoutumia muda vizuri, kuna mambo mazuri utaona yanakuja. Utakavyoutumia vibaya, utalalamika na kulia masaa karibia yote, kwa sababu muda unakuhusu wewe, unanihusu mimi, unamuhusu yule. Muda sio wa watu fulani, ni wa kwetu wote.
Sawa sawa. Wa kwetu, wa kwetu wote.
Ndio maana andiko letu la kwanza linasema, umelisoma, ilikuwa ni Waefeso 5:15 hadi 16. Unaona, inatuambia habari ya hekima katika kuutumia muda vizuri au kuukomboa wakati. Na tuliliweka vizuri kwamba kuukomboa wakati ni kuutumia muda kwa faida. Muda kwa faida.
Sawa.
Ukiutumia muda kwa faida, Irene, utafurahi, lakini ukilegea, na kuna vitu ambavyo vinapoteza muda. Hizi simu Irene ni time waster. Hizi simu tuwe makini nazo sana. Wakati mwingine zimekuja kwa nia nzuri, lakini zinaweza zikatuharibia mambo.
Kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Umekaa kushangaa we, muda unakuacha.
Mungu atusaidie.
Sasa kwa wanafunzi, una mambo yako unataka kufanya kazi ya shule, lakini unashangaa TV nini?
Simu.
Unashangaa simu. Ni kitu ambacho sio kizuri.
Mungu atusaidie.
Alafu mwenzio kashaamka muda mrefu, kashafanya kazi zake.
Yeah.
Kuna yule mwanafunzi, mimi nilikuwa naishi na mdogo wangu, yani aamke mapema, afanye kazi mbili.
Okay.
Ya tatu ni yeye mwenyewe kuoga, ya nne labda kunywa chai, kama anataka kunywa chai, kama atabeba abebe, lakini ni lazima vifanye. Kwanza ukajikuta kwamba sasa wewe mwenzio ameamka kuanzia saa 11 au ameamka labda saa 10:30, wewe unaamka saa 1, labda umelala kwa kuchelewa kwa ajili ya simu, hujajiandaa chochote, mwenzio kashajiandaa mpaka na mwili wake au mpaka na tumbo lake ameshalilisha. Wewe unakuja kukurupuka pale pale pale, unaenda umechelewa. Wenzio yani kwanza ameshajitengeneza na kisaikolojia, yani amekaa vizuri. Wewe hapo unakuja kukurupuka huu yani
Yaani utajikuta hakuna unachoenda nacho kikakaa vizuri. Ina maana utala palaza palaza tu.
Hautafanya kazi vizuri.
Hautafanya excellent, utafanya kwa namna ya
Wewe kila siku kuchelewa tu. Lakini ukiangalia kuchelewa ni uzembe. Wewe unajua kabisa labda usafiri kwamba una shida. Nikiamka majirani ndo nazidi kabisa kuchelewa. Basi ongeza muda.
Umeona rudisha nyuma. Kama unaamka saa 12, rudisha 12 kasorobo, uwe umeamka. Ina maana ile dakika 15 zitakufanya ukave jambo fulani. Mimi nataka nimwambie mtazamaji, mwanamke mwenzangu, kwa habari ya muda.
Kabisa. Sawa sawa.
Yaani mwanamke auheshimu sana muda. Aupe nafasi kubwa muda. Muda utamfanya afikie malengo yake. Afikie malengo yake. Na mwanamke una mambo fulani unaweza kuyafanya. Mwanamke ana uwezo wa kufanya mambo mawili matatu kwa wakati huu Huku unaandaa chakula cha baba kiko jikoni kinatengenezeka, huku unadeki, huku unanyosha nguo.
Mmoja. Uko unanyoosha nguo.
Vinawezekana. Kama unaona wewe mwanamke huwezi kufanya hivyo, ujue kuna kitu umemiss. Kuna kitu inawezekana, yani sijui ni nati zimepungua. Juzi ulicheka kwa habari mambo mawili matatu mwanamke anaweza kuyafanya kwa wakati mmoja.
Kuna ajiongeze, anasema sio ajiongeze.
Ajiongeze. Kama anaona hawezi, yani atumie tu extra power, extra nini sijui, ajiongeze aweze kufanya mambo mawili matatu kwa wakati mmoja.
Amina.
Mungu akubariki Irene.
Amina, barikiwa sana sana sana.
Hongera kwa kuzaliwa mwanamke. Nipe 5.
Amina.
Mwanamke wa nguvu.
Amina. Amen. Mungu akubariki sana sana.
Amen.
Asante kwa somo zuri, somo la kukomboa muda.
Amina.
Nilimpana mno sana. Kwa hiyo tujiangalie unafanya nini na kitu gani unachokifanya, nataka kiende na wakati unataka kifanikiwe, muda wako ni sahihi.
Yeah. Yeah.
Tuombe.
Amen.
Hapa ni kuomba toba kwa sababu kwenye muda kwa kweli hatujawa waaminifu.
Tumekuwa walegevu. Tumekuwa walegevu sana. Mungu aturudishe kwenye nafasi yake.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lo hai, tumekuja mbele zako Bwana Yesu tukikushukuru sana sana sana. Sante kwa ajili ya kutufundisha swala la muda. Ni kweli Bwana Yesu tujawa makini, ni kweli tumekuwa wazembe. Bwana Yesu, tunatubu pale ambapo tumepoteza muda wetu wa majira yetu kwa ajili ya kufanya ile biashara, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya kuhudumia familia. Bwana Yesu, ninatubu, naomba rehema e Bwana. Naomba rehema kwa kila mmoja mmoja e Yesu Kristo. Kuna kitu alikipoteza kikubwa sana kwenye maisha yake Bwana Yesu Kristo kwa sababu tu ya muda. Ninaomba toba na rehema e Bwana. Lakini Bwana Yesu, tazama katika ulimwengu wa roho pia kuna mahali muda unaibiwa katika ulimwengu huo. Bwana Yesu, kwa akili zetu hatuwezi wala hatuwezi kufanya chochote kabisa. Tunaomba tusaidie katika eneo hili e Bwana. Tunatubu, tunaomba rehema e Bwana kwa ajili ya huyu ambaye kila siku anachelewa. Tunatubu, tunaomba rehema Yesu Kristo kwa ajili ya mwanafunzi ambaye kila siku anachelewa. Ninaomba rehema Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya mfanyabiashara ambaye kila siku anachelewa dukani kwake. Bwana Yesu, asante kwa sababu uko pamoja naye e Bwana Yesu Kristo. Tunaomba tufinyange tena katika swala la muda e Yesu Kristo, tusipoteze. Tunaomba rehema e Bwana Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa na kuharibu kila kusudi baya kokote adui alikokusudia. Alikokusudia mabaya katika maisha yetu, ndio maana akatunyang'anya muda. Yesu Kristo, tunakataa hiyo roho ya kunyang'anywa muda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo kila kusudi baya ambalo limetumwa kwa huyu mtazamaji, kila kusudi baya kokote likotumwa, tunapeleka damu yako takatifu, tunanyamazisha kimya hiyo kusudi baya, tunanyamazisha kimya hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti ambayo imetumwa kwa mlango wa kunyang'anya muda, tunakataa ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu, asante kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Kuna mahali adui ameiba muda, imesababisha huyu mtu kuwa muongo, maana anaona sasa aibu kujielezea kile kile kila siku. Bwana Yesu, asante kwa sababu mwaminifu. E Bwana, tunaomba tutengeneze kwa upya, tunaomba Mungu tutengeneze kwa upya, tutengeneze katika hali ya kiroho, tutengeneze katika hali ya kimwili, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini, hakika uko mahali hapa Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, Yesu jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Tunaamini hakika unaenda kufanya sawasawa tuombavyo katika jina la Yesu. Amen.
Amina, amina. Irene, ubarikiwe, ubarikiwe sana.
Amina.
Naamini Bwana anaturejesha kwenye nafasi zile ambazo tuliziharibu kwa kutoheshimu muda na kutouthamini.
Sawa.
Mungu akubariki.
Amen.
Ni muombe mtazamaji afanye mambo manne: subscribe, like, share na kucomment.
Sawa.
Tunakushukuru kwa kuwa nasi.
La tano lipo.
Awezeshe huduma yaani Bwana atamtia nguvu tu.
Amina. Asante sana.
Bwana atamtia nguvu.
Ndani ya chumba cha siri pia kuna clips ndizi mzozo nzuri kabisa.
Tunampenda. Ya, nzuri sana, nzuri mno.
Ukizihitaji unaagiza kwenye hizo namba ambazo unaziona hapo.
Unazoziona hapo. Yaani sisi tuko tayari kumfikishia popote alipo, hata kama ni Dar es Salaam ya tunamfikishia.
Barikiwa sana kabisa kabisa.
Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Amina.
Isipokuwa nchi ya Tanzania sasa inakuwa ni ngumu kama akaniwezesha.
Kwa sababu next week mwezi wa 6 tunaenda Mombasa, kwa hiyo tutaenda nazo pia, tutaenda nazo mwezi wa 6 tunaenda Mombasa.
Kwa hiyo Mombasa waanze kutoa oda.
Ya waanze kutoa oda.
Amen.
Tutaenda nazo, tutaenda nazo. Kwa sababu zinabeba huduma ya chumba cha siri, lazima zifike mbali.
Barikiwa. Sawa sawa. Amina.